Dokta, umezungumzia swala la kumlamba msichana sehemu za siri. Je, unalamba kwenye nini na nini pale? Na vipi ule uteute hauna madhara kiafya? Mtazamaji ambaye unanitazama kupitia chaneli yangu ya YouTube, naomba niseme kitu kimoja katika hili. Kumekuwa na wimbi kubwa la wanaume ambao wanatazama sana picha za ngono. Tuko katika ulimwengu ambao ni wa kisasa. Hizi picha za ngono sasa hivi ziko wazi wazi na wengine mpaka wanatumiana pia kupitia hizi smartphone. Kitu kilichopo ni nini? Wanaume wengi mara baada ya kutazama picha za ngono wanahisi kinachoonyeshwa kwenye picha za ngono ama picha za X kama wengine wanavyozishadadia, wanahisi kwamba ndiyo uhalisia. Lakini hapa iko hivi, unachokiona kwenye picha za ngono sio uhalisia, bali sio sayansi ya mapenzi kama inavyotaka. Inawezekana kweli wakawa wanashiriki tendo la ndoa, inawezekana ukaona mwanaume ananyonya uke wa mwanamke, inawezekana ukaona haona hivyo, lakini tunachokiangalia katika sayansi ya mapenzi, alinyonywi tundu la uke, bali kinachonyonywa ni kisimi ama kile kinembe. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi, daktari, naweza nikapata kansa ya ngozi nikimnyonya uke mwanamke? No, hapana. Badala yake ni nini? Usiangalie unachokiona katika picha za ngono. Badala yake tafuta elimu sahihi ya nini ambacho kinatakiwa kiweze kunyonywa kwa upande wa mwanamke. Ni maeneo gani ambayo ya kuweza kumnyonya mwanamke? Ni maeneo gani ya kuweza kumlamba mwanamke? Sasa nina video ambazo naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram. Utajifunza namna ya kuweza kumwandaa mke wako. Ndani ya hizi video utaona maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke na utajifunza kuweza kumwandaa mke wako kiufundi na kiustadi maalum kabisa. Lakini ndani ya hizi video kuna maeneo pia 9 ambayo yapo katika mwili wa mme wako. Mwanaume, mwanamke ambaye unahitaji kujifunza namna ya kuweza kumhamasisha mwanaume kitandani, namna ya kuweza kumsaidia mume wako aweze kwenda raundi nyingi zaidi, kupitia hizi video unaweza ukajifunza. Hizi video naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram, siwezi nikatuma kwa njia ya WhatsApp kwa sababu WhatsApp haina uwezo wa kusupport mafaili ambayo ni makubwa, ni video ambazo ni ndefu, kwa hiyo itabidi niweze kutumia kwa njia ya Telegram. Hakikisha umedownload kwanza program ya Telegram, kisha baada ya hapo utafanya malipo. Ukishafanya malipo nitakutumia kwa njia ya Telegram. Unaweza ukanipigia ukaniambia, daktari, nahitaji zile video namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, au nahitaji video namna ya kuweza kumwandaa mume wangu kabla ya tendo la ndoa. Gharama hizi video ni shilingi 10,000. Namba yangu ya simu ni hii hapa kwa wale ambao watahitaji: 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, napatikana mkoa wa Mbeya, eneo la Mbalizi Zedi, karibu.